Moja mtu mmoja alimwambia miujiza inayotokea kwako Smith Wigglesworth inatisha. Smith Wigglesworth miujiza iliyotokea inashangaza. Yaani nikueleze hata miwili au mitatu ambayo naikumbuka ya haraka. Kuna wakati Smith Wigglesworth alikwenda mahali akakuta kuna mtu mmoja alipata ajali, miguu ikakatwa. Miguu ikakatwa. Hawezi, yuko kwenye wheelchair. Akamwambia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kesho kanunue viatu utakuwa na miguu. Ungekuwa wewe, ugomvi wa hivi mwenyewe hajakuuliza. Kwa hiyo alichokifanya yule mtu alikuwa amekatika miguu, yuko kwenye wheelchair, ana ile miguu ya bandia. Unanielewa? Yule mtu alipokwenda kulala usiku akasema hao watu watumishi gani wanadhalilisha walemavu wa ajali yake, kule ni uzunguni usahau. Watu wengine wanasema huyu ni mambo gani, hata kama ni imani, mambo gani ya kudhalilisha watu, anadhalilisha walemavu, atajisikiaje, ataacha kuja kanisani. Alipokwenda yule ndugu amekwazika kweli. Lakini aliporudi nyumbani Roho wa Mungu akamsemesha. In fact ni Bwana Yesu alimtokea kwenye ndoto. Akamwambia, kwani wewe ungepata ofa ya kupata miguu ungekataa? Ningekubali Bwana. Sasa kwani usimwamini mtumishi wangu? Unalipia shilingi ngapi kwenda kununua viatu na kuvaa? Mwambia kesho utavaa viatu, nenda kanunue viatu vae. Kwa hiyo akaenda dukani na yale miguu ya bandia, akanunua viatu vya saizi ya miguu ya bandia. Alipokuwa akitii akivalisha mguu kiatu ule wa bandia, hata mtu alimuuza viatu alimshangaa, huyu mama huyu ana namna tofauti sasa. Anavalisha mguu wa bandia viatu. Wakati anavalisha, nguvu ya Mungu ilishuka, ule mguu wa bandia ukageuka nyama wote, ukarudi kuwa mguu wa nyama. Wa kwanza alipoona mguu wa kwanza umekubali, wa pili ikawa rahisi kuamini. Akarudi kwenye mkutano ana miguu tayari imeota. Hao ni watu waliotembea na Mungu. Smith Wigglesworth amewahi kwenda mahali kulikuwa na wachawi. Wachawi wale jamani, hilo eneo ni la wachawi, ni kisiwa. Ukienda kuhubiri missionary ambaye una nguvu za Mungu kama hivyo, walishaliwa nyama wa missionary watatu. Nyama, yani mhubiri anahubiri injili anakamatwa, anachinjwa, analiwa. Wanagawana nyama, wewe utakula figo, wewe utakula analiwa mwanadamu. Walishaliwa watatu. Ni eneo ambalo wamishonari hawataki kwenda kwa sababu ukienda unaliwa na wenyeji. Yeye akaenda, Wigglesworth akaenda hilo eneo. Alipofika cha kwanza akaulizia, jamani, mimi ni mgeni nimekuja, nasikia mahali hapa kuna watu wakuu katika mambo haya wanatatua matatizo, nani mkuu kabisa? Wakamuonesha. Alipofika akamkuta yule mkuu wa wote, yani ndio kuwa ni mkuu. Ana chura mkubwa hivi, yani kama viganja viwili, bonge la chura. Humo ndo anamwaga damu ya watoto, anakunywa kwa kutumia mdomo wa chura. Yani chura ndo kikombe. Alipofika Wigglesworth akasema, ewe roho ya uchawi, mtoke mtu huyu kwa jina la Yesu. Akadondoka chini, akawa huru. Akaanza kupita naye kila mahali. Yesu anaokoa, hata huyu ni mshirika wangu. Wale wachawi wakasema, hatujui, hata kama kaokoka bosi wetu sisi hatujakubali. Usiku alipolala wakaja kama upepo, madirisha yakajifungua. Umewahi kuona dirisha linajifungua rafiki yangu? Sio hii unafungua wewe, yakajifungua, pazia zikajisogeza pembeni, upepo ukaingia hadi chumbani. Amelala yeye, ukanyanyua kitanda. Kitanda kikaanza kuelea, hicho kinabebwa. He, anashtuka usingizini na anafikia anaota, kumbe anaelea. Kitanda kinapelekwa, kimeshafika sebreni na mlango ushafunguka ili watoe nje. Akasema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakaacha, madirisha yakajifunga tena, pazia zikashuka, madirisha yakajifunga. Alafu akawaza kitanda kimetoka chumbani, kiko hapa, nianze kubeba chaga moja moja. Akasema hapana, ninawaamuru kwa jina la Yesu, rudini hapa. Madirisha yakafunguka, pazia zikapanda, upepo ukaingia, kitanda kikafikiwa. Akasema nirudisheni mlikonitoa. Hawa ni watu katika Mungu. Wewe una uhakika ukisema mafua na kuamuru kauka, kama yatakauka. Ikitokea akakauka mwenyewe utaamini. Juzi nilikuwa nachekeshwa na kina Sam na Makindi, wananikumbusha siku ile tulikuwa ibadani, wakati wa Red Eyes.
Nikayagusa macho ya nani? Ya Renata. Nikayashika alafu nikapaka kwenye macho yangu. Wakasema tayari hapa Jumapili tutakuwa na kituko. Wakashangaa, wala hakuna madhara aliyompata. Akasema hiyo siku niliogopa. Alikuwa anaeleza makini, siku niliogopa sana. Baba amejitafutia balaa. Tulishamaliza hiyo michezo midogo midogo. Mimi ninaamini kwa level nilikofika mimi, kwa sababu ya kukaa na neno. Nisikilize mimi. Kwa level niliyokaa na neno, nimefika mahali ninaamini ukiweka bunduki hivi risasi haitoki mimi, lakini sio inanipiga inaniparaza kama Trump. Mimi sio Trump. Tafadhali msinifananishe na vitu vya ajabu. Mimi risasi haitoki. Mimi bomu halilipuki hata kama ilikuwa inahesabu sekunde 10, 9, 8. Ikifika moja linabaki hapo. Haliwezi kuendelea. Siruhusiwi hivyo. Kwa nini? Ninajua neno linasema kila silaha. Kwa hiyo mimi ninaposoma neno sisomi kama wewe. Mimi ninasoma ili kuishi. Huduma yangu imejengwa kwenye kulila neno kwa faida yangu kabla ya kuja kuhubiria wewe. Ndio maana ukinisikia na kuhubiria, nahubiri kama mtu mwenye mamlaka, sihubiri kama mtu anayekupa notes. Wewe unaweza ukawa na notes nzuri lakini hazina punch, hazina power behind, kwa sababu haukusoma neno ili ule, ulisoma neno ili upate notes. Hiyo ndio tofauti yangu na wewe. Mimi nikiwa naandika notes, Makinde anafahamu, hata katibu amewahi kuniona, naweza nikaja hapa bila somo mpaka nusu saa kabla ya ibada au dakika 10 20. Ninakaa hapa ninaandika highlights. Nikifungua simu nikujiridhisha kwamba kweli ni Waebrania 9 ngapi niliyokuwa naifikiria. Sije nikakuta ni tofauti, nikaitaja tofauti madhabahuni tu. Kwa hiyo mtu mwema katika hazina yangu njema ninatoa vitu. Wewe haujafika hiyo level na bado ni mvivu wa kusoma Biblia na una mpango wa kuitimiliza huduma yako. Au unadanganya bwana, hautaweza. Wewe basi nichukulie kitambaa humo ndani, nafikiri kuna kitambaa. Utatimiza hiyo huduma. Hiki hapa tayari, acha, nina kitambaa. Kwa hiyo tunaposema kuiangalia huduma, cha kwanza tunasema ni kuchochea vitu vitakavyoifanya huduma iwe huduma. Cha kwanza nini? Maombi. Cha pili neno. Cha tatu mifungo. Bwana wako Yesu alianza huduma kwa kitu gani? Kwa kufunga. Wewe uhitaji mtu, kama umeamua kuwa mhudumu wa Injili na hutaki kuwa kama kiboko ya wachawi, yaani una mpango wa kufukuzwa na kukamatwa na serikali, basi wewe funga tu rafiki yangu. Kiboko ya wachawi alikuwa anajifanya anajaribu kuigiza maisha, anasema siku ile nilipomkosoa akatoka karibu na yeye. Mimi mchungaji mnene simwamini. Mchungaji mnene ana kitambi simwamini. Mimi tunafunga ndio maana tuna nguvu. Pumbavu kabisa. Uwezo ukashindana na wewe ni mwizi. Umekuzwa na redio. Majambazi kadhaa ameshirikiana na miliki redio, unayaletea shilingi milioni 300 kila mwezi za wizi. Yamekukuza ili kila siku vipindi vyako vichezwe mwezi mzima. Unashindana na mimi ambaye nimenolewa Sayuni. Mnyonge atapotea. Mi narudia kwa unyenyekevu wote, nikiweka bato na hawa wahubiri wote unawafahamu, wauza maji hawa, nikisema niko naye miezi 6 anaondoka. Na narudia tena, sitani. Yaani we mtaje yeyote, sijui mtume nani, takataka gani, we taja jina unalotaka. Ni wadogo rohoni hawa. Hawana hata muda wa kuomba tena hawa. Wanawaza namna gani chupa ziwe nyingi za maji. Hawana nguvu tena, wameisha. Kwa hiyo ukisema mbato kweli kweli, atoboi, kwa sababu Mungu mwenyewe alishamwacha. Ni kama kusukuma mrevi. Sasa kale kajamaa kalipoongea akasema kuna wachungaji ni wanene, ikaniuma sana kitambi nilikuwa nacho bwana. Nikasema sasa nimfyatue pumbavu. Nimuoneshe kwamba wewe umekonda kwa sababu huna baraka, sio kwa sababu unafunga. Wewe mwizi utafunga? Mwizi gani anaweza kufunga? Hawezi kufunga. Kwa hiyo point ya msingi ufunge. Funga sasa hivi kabla ya vita. Jizoeze kufunga. Yaani funga sasa hivi mkanda uongeze matobo. Ukiongeza sasa hivi matobo, wakati utakapokuwa na kitambi, upako wa matobo utafanya kazi. Itakuwa si kwa kufunga tena. Kufunga na kuomba ni ili kufanya mambo yawezekane, kwa mjibu wa Mathayo 17 mstari wa 19 hadi 21, wanafunzi walipomuuliza Yesu, Kwa nini sisi tulishindwa wakati tulikuwa tunatumia sauti kubwa? Toka, achia, acha, toka, mwache haraka. Kwa nini hakutoka? Yesu akasema ni kwa sababu ya upungufu wa imani. Kumbe moja kati ya njia ya kuboost imani ni kufunga. Kufunga kuleta imani, kuna boost imani. Ukiona mtu ana imani kubwa hivi, wewe unajua kabisa huko nyuma aliwahi kuteseka na mifungo. Ndio akina Gwajima mnawasikia hapa. Ni watu ambao amefunga, alikuwa anatuambia siku zile amefunga 40 kavu bila chochote mara tatu. 21 nyingi. Sasa unafikiri akija kufika hatua hii, kama hakuuawa na mfungo wa siku 40 atauawa na risasi? Unaleta utani nini? Yaani we mtu wa hivyo sasa alishakufa au? Ninyi mnaogopa kwa sababu hata tatu kavu huwa mnaogopa mtakufa. Tatu kavu unaogopa utapata vidonda vya tumbo. Ndio maana unaogopa risasi. Kuna level ukifika ukagundua kabisa sikutunzwa na chakula, uwezi ukaogopa kwamba pia utauawa na chochote, kwa sababu kitu gani sasa kina nguvu kuliko njaa? Kwa hiyo nisikilize, funga. Hiyo ni njia ya tatu ya kufanyaje? Ya kuinoa huduma. Tuko kwenye kuiangalia huduma Arkipo. Tupo kwenye kuiangalia funga. Mifungo muda huu ni ndo yenyewe, yani mpaka watu waseme labda unateswa. Mtu ukija kupiga picha nyumbani anakuambia hivi, mwanangu, usirudi tu. Unaambia hamjui kinachotokea, nikirudi hapo mtaanguka wote. Nikirudi sio mtu, ni jasusi la mbinguni. Ya. Funga. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2, Matendo 13:2, ya kwamba huko Antiokia kulikuwa na walimu na manabii, nao watu walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akawaelekeza huduma zifanyikeje. Akasema nitengee Paulo na Barnaba kwa ajili ya lile jambo nililowaitia. Alafu baada ya kuwekea mikono wakaenda, na mpaka leo rekodi zimewekwa na Paulo sio za kawaida, si ndio? Lakini hawakwenda kwa sababu ni manabii tayari. Biblia inasema walikuwa wanajulikana ni manabii tayari. Walikuwa wanajulikana walimu wanao tayari. Wengi hapa tayari unajua ulicho nacho, tayari unajua ni mtu wa Mungu. Kinachokosekana ni mifungo tu. Yaani walimu ulionao jumlisha idadi ya mifungo inayopaswa kudhihirisha havifanani. Walimu ulionao jumlisha idadi ya maombi inayopaswa kukifunua havifanani. Wewe endelea kuiva tu mwanangu, usiwe na haraka. Popcorn zinaiva dakika 5 tu mbele, ushaanza kula kabisa. Lakini makande, makande hayaivi dakika 5. Ugali una process ndefu, unahitaji kuchemsha maji kwanza peke yake, uweke unga, ukoroge mara nyingi, usonge sasa. Kadhalika, kama Mungu anakusonga kwa ajili ya vitu vikubwa, hauwezi ukawa popcorn. Unanielewa? Kwa hiyo mazoezi ya kiroho ni ya lazima. Mikesha.